Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele lenyewe limeandika CCM sio chama cha mchezo, asema Kikwete, aonya vyama vya upinzani watakiona cha mtema kuni Oktoba 25. Magufuli achukua fomu ya urais, asema haoni wa kumshinda. Huku kukiwa na habari picha hapa ukurasa wa mbele ikionyesha mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan wakionyesha mkoba wenye fomu za kugombea urais baada ya kukabidhiwa katika ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Dar es Salaam jana. Lowassa athibitishwa mgombea urais Ukawa. Na moja kwa moja na kuangazia ukurasa wa pili ambapo kuna habari hizo. JK asema CCM si mchezo. Mwenyekiti wa taifa wa CCM Rais Jakaya Kikwete amesema chama hicho sio chama cha mchezo na kuvionya vyama vya upinzani kuwa watakiona cha mtema kuni katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Lowassa athibitishwa mgombea urais Ukawa. Mkutano mkuu wa Chadema umempitisha kwa kauli moja aliyekuwa waziri mkuu Edward Lowassa kuwa mgombea wa kiti cha urais wa chama hicho, na baadaye ikaelezwa kuwa ndiye atakayebeba jahazi la umoja wa vyama vinne vya upinzani vinavyounda Ukawa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Uchaguzi mwaka huu utakuwa wagombea na makapi, asema Kinana. Katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana amesema uchaguzi mkuu wa mwaka huu utakuwa kati ya wagombea na makapi ya CCM na wananchi watachagua wagombea wa chama hicho tawala. Waziri mwingine wa bunge wanne waanguka CCM. Siku mbili baada ya mawaziri watano kushindwa katika kura za maoni ya ubunge ndani ya CCM, waziri mwingine Gaudence Kabaka anayeshughulikia kazi na ajira na amedondoshwa katika jimbo la Tarime mjini. Bosi kitengo cha kuzuia ujambazi auawa. Wasomi watabiri anguko la Chadema Ukawa. Siku moja baada ya mwenyekiti wa taifa wa Chadema Freeman Mbowe kukiri kupumzika kwa aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa, wasomi na wanachama wa chama hicho wamedai kuwa huo ni mwanzo wa kupasuka kwa chama hicho na kusambaratika kwa umoja wa vyama vinne vya upinzani vinavyounda Ukawa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Na ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili kuna habari, kampeni ziwe za kistaarabu, asema JK. Rais Jakaya Kikwete amewataka Watanzania kufanya kampeni za kistaarabu kwa kuwa nchi ya Tanzania inayo sifa ya kuendesha mambo yake kwa njia ya amani na utulivu. Malima bado ana matumaini Mkuranga. Kikwete aomboleza kifo cha mzee Kisumo. Hilo ni gazeti Habari Leo. Kwa upande wa gazeti Nipashe, ukurasa wa mbele lenye limeandika Lowassa rasmi uraisi Ukawa. Duni Haji wakafu mgombea mwenza Mbowe Maalim Seif ushindi lazima. Na pia ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema Magufuli atikisa uchukuaji fomu. Habari hiyo inapatikana zaidi ukurasa wa 8, lakini ukurasa wa kwanza kuna habari hii, Duni Haji wakafu mgombea mwenza Mbowe. Mkutano mkuu wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema umempitisha rasmi waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kwa mgombea urais kupeperusha bendera ya umoja wa katiba ya wananchi Ukawa. Na sasa na kuangazia kurasa za ndani ambapo kuna habari zikitokea ukurasa wa kwanza na moja kwa moja na kuangazia ukurasa wa 8. Magufuli atikisa uchukuaji fomu uraisi. Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli jana alichukua fomu za kuwania nafasi hiyo, huku mwenyekiti wa CCM Rais Jakaya Kikwete akiwaasa wanachama wa chama hicho wasipuuze adui yeyote katika uchaguzi mkuu mwaka huu na kutamba watafunga magori uwanjani huku wapinzani wakiwatazama. Nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa kwenye gazeti hili. Jukata yamtaka JK kutoa tamko kukwama kwa katiba. Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA umemtaka Rais Jakaya Kikwete atoe tamko la kulitangazia taifa juu ya kukwama kwa mchakato wa katiba mpya kabla ya kuondoka madarakani, kwa kuwa ukimya uliopo hivi sasa kuhusu mchakato huo ni giza nene kwa taifa. Rais Kikwete asaini miswada ya gesi. Rais Jakaya Kikwete amesaini miswada mitano ya sheria iliyopitishwa na Bunge la 10 Julai mwaka huu, imo iliyozuia tafrani na kusababisha wabunge 45 Ukawa kutimuliwa bungeni na wengine kususia mkutano wa 20. Na habari nyingine inasema Shelukindo adondoka, Dr. Seif Rashid apeta. Mbunge wa Kilindi mkoani Tanga alimaliza muda wake Beatrice Shelukindo anaangushwa katika kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Na habari nyingine inasema walioandikishwa BVR da sasa wafikia milioni 2.7. Idadi ya walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo wa BVR kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu mkoani Dar es Salaam imefikia 2723. Imefikia milioni 2.7. Na nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa kwenye gazeti hili la Nipashe, Mnyika ashinda kura za maoni Kibamba, NEC anza uhakiki daftari la wapiga kura, Adam Malima alalamikia matokeo ya Mkuranga. Hilo ni gazeti Nipashe. Kwa upande wa gazeti Majira, ukurasa wa mbele lenye limeandika Lowassa apita, Ukawa wampitisha kuwa mgombea urais, asema alionayo ni kung'oa CCM madarakani, mgombea mwenza ni Juma Duni Haji wa Kafu. Wanaondoka CCM walafi, asema JK. Dr. Magufuli aiteka da achukua fomu za urais NEC. Huku kukiwa na habari picha ikionyesha mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akionyesha kwa wanachama na wafuasi wa chama hicho mkoba wenye fomu za mgombea wa nafasi hiyo katika viwanja vya ofisi ndogo ya chama hicho mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam. Na moja kwa moja sasa na kuangazia ukurasa wa 4 ambapo kuna habari zikitokea ukurasa wa kwanza. Lowassa apita. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimempitisha rasmi Bwana Edward Lowassa kwa mgombea urais wa chama hicho na mgombea mwenza Bwana Juma Duni Haji. Wanaondoka CCM ni walafi, asema JK. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Jakaya Kikwete amesema makada waliokihama chama hicho na kujiunga na vyama vya upinzani wana tamaa iliyokithiri ya madaraka. Nikiendelea kukuangazia yaliyoandikwa, Kabaka Nyangwine waanguka kura za maoni. Mzee Kisumo ametuacha wakiwa, asema Kikwete. Rais Jakaya Kikwete amesema kifo cha Mzee Peter Kisumo ambaye amefariki dunia juzi katika hospitali ya taifa Muhimbili Dar es Salaam, ambapo alikuwa anapatiwa matibabu ya figo, kimemhuzunisha sana. Malima apinga matokeo ya ubunge Mkuranga. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mkuranga mkoani Pwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambaye pia ni naibu waziri wa fedha Bwana Adam Malima amesema hajaridhika na matokeo ya kura za maoni zilizofanyika hivi karibuni na kupata ushindi wa pili hadi vikao vya chama vitakapokaa na kutoa uamuzi wake. Mwanaharakati nchini Burundi apigwa risasi. Kamanda wa kundi la Boko Haram akamatwa. Hilo ni kwa upande wa gazeti la Majira. Gazeti Jambo Leo ukurasa wa mbele lenye linaandika ushindi lazima, yasema CCM. JK asema chama kina maarifa na uwezo wa kushinda. Kinana Tamba watashindana na makapi yao. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa kwanza kuna habari pia ikisema vigogo wazidi kulizwa kura za maoni. Matokeo ya kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM yameendelea kutolewa huku baadhi ya vigogo wa chama wakilia kuchezewa rafu na wengine wakitishia kuburuza wenzao mahakamani. Pia kuna habari picha ikionyesha mgombea urais kupitia CCM Dr. John Magufuli na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan wakionyesha mkoba wenye fomu za kuomba kuwania urais baada ya kukabidhiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Dar es Salaam jana. Lowassa rasmi urais Ukawa, Dunia apitishwa kuwa mgombea mwenza. Na sasa na kuangazia kurasa za ndani ambapo ukurasa wa 4 kuna habari ikitokea ukurasa wa kwanza, ushindi lazima CCM. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli jana alichukua fomu za urais Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, huku viongozi wa chama hicho wakisisitiza kuwa ushindi kwa chama hicho ni lazima. Lowassa rasmi urais Ukawa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimempitisha waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Juma Duni Haji kugombea urais kupitia Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Nikiendelea kukuangazia yale yaliyoandikwa, vigogo wazidi kulizwa kura za maoni 2015. Ni habari hiyo imeandikwa kwa mtindo wa makala ikitokea ukurasa wa kwanza kwenye gazeti Jambo Leo. Na sasa na kuangazia kwenye gazeti Uhuru. Wamekwisha, Dr. Magufuli atamba hakuna wa kumshinda. Kikwete ataka maadui washughulikiwe. Kinana asema ni vita ya CCM na makapi. Samia asisitiza ushindi ni lazima. Mamia wajitokeza barabara za furika.